Ziara ya Rais Dr. William Samoei Ruto wa Kenya hapa nchini Tanzania ni ziara iliyojaa fursa tele kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa nchi ya Tanzania kwa ujumla, na kwa Rais Ruto pia kuna fursa ambazo zitajitokeza kwenye ziara hiyo. Kwetu sisi Watanzania ambao tunapenda sana Kiswahili, wahenga walisema hivi: mgeni karibu, wenyeji tupone. Na mara nyingi Kiafrika mgeni anapoingia, watoto huwa tunafurahi kwamba leo mama hawezi kutuchapa mbele ya mgeni. Kwa hiyo hata kama tulikuwa na utundu utundu fulani, tunajua kwamba leo mama amepatikana, mgeni amekuja. Tunamwogopa mama ni mkali, lakini mgeni akisha kuja tunajua mama hawezi kutuchapa mbele ya mgeni. Kwa hiyo kuna afueni kwetu sisi watoto. Kwa hiyo Mama Samia, ziara ya rais wa Kenya ni fursa kwako. Kwangu mimi nimefurahi kuona picha za rais wetu. Tupende tusipende, ndio rais wetu. Hakuna rais mwingine ambaye angeenda kumpokea rais wa Kenya airport. Tumemwona rais wetu anatembea kwa bashasha, anapunga mikono, anawaambia Watanzania nawapenda sana. Tukafurahi kweli, tukaona la mama kumbe saa nyingine huwa anachangamka na anacheka. Lakini sasa baada ya muda kidogo tukamsikia mama anamkaribisha mgeni wetu, lakini anamkaribisha kwa njia ambayo sio ya kidiplomasia sana. Anasema hivi: tulipokuwa wenyewe Ikulu ndani huko tukiongea na Rais Ruto, nilimbana sana huko nikimuuliza kwa nini alitangaza ile refinery inatengenezwa kule Tanga. Aliongea na nani hayo maneno? Nilimbana sana kule kule ndani. Watoto tukashtuka. Kwani mama alitumia watu wasiojulikana kumpiga rais wa wenyewe? Itakuwa na shida tena nini? Tukaanza kuogopa. Mama akasema nimembana kweli kule ndani, maana ile refinery anayetangaza ile nani tulikubaliana naye lini? Haya, wacha nitamuita hapa aje ajieleze. Nikafikiria mgeni, unajua mgeni ukiwa kwa wenyewe usikie mwenye nyumba amesema kuna kitu umeongea ambacho sio sahihi, utakuja umetetemeka. Naye Ruto ni nani? Nimempenda Ruto bure. Anasemaga Ruto sijui ni Kasongo nini. Leo mimi nimempenda bure. Ruto naye akasimama kwa ujasiri akasema, jamani wa Tanzania, ninasikia ile kauli yangu kwamba refinery ijengwe Tanga imewakwaruza kidogo, imewakwaza kidogo, lakini sasa sitangui hiyo kauli. Nimeona kama nyinyi mmeona nilikosea, basi pengine ningesema hicho kiwanda, hiyo refinery ijengwe Mombasa kwetu, lakini mimi niliona ijengwe hapa kwenu kwa sababu kuna faida mtapata, na nchi ya Uganda na Kenya na Rwanda watapata faida. Kwa hiyo bado narudia kauli hiyo hiyo kwamba kiwanda hicho, hiyo refinery ijengwe pale pale Tanga. Sasa Ruto nilimpenda kwa nini? Nilimpenda maana wakati misamiati ya Kiswahili ilipoisha akaona kwani tunashindana na nini bwana, siwezi kushindana na Mama Samia wa Zanzibari ambaye Kiswahili kule kwao ndo wamezaliwa kwenye Kiswahili. Kuna haja gani ya mimi kushindana? Akaleta sasa ile shida ambayo ndio kubwa na Watanzania wanachukia Wakenya kwa sababu ya Kiingereza tu.
Sasa Ruto naye akajieleza kwa Kiingereza. You know, when you build that refinery, the people of Tanzania and Kenya will benefit. Even in Rwanda and Uganda. And that is good because we want the industrial. Nikasema leo leo. Unajua ukitaka kuwaweza Watanzania wewe ongea Kiingereza tu. Sasa kwa sababu hawana maneno ya kukujibu kwa Kiingereza wanachukia tu. Na hiyo tu ndio sababu ambayo Watanzania wanachukiaga Wakenya, sio sababu nyingine. Mkenya sio muibi, hajamuibia Mtanzania. Nyerere alitupandikizia hicho kitu tu mwanzoni, wakati wanagombana kidogo na Kenyatta, yule mzee Jomo Kenyatta. Maana mzee Jomo Kenyatta yeye alipeleka nchi yake katika capitalist na Nyerere akapeleka nchi yake kwenye socialist ya Urusi na China. Sasa hapo kulikuwa na vita baridi. Wakati wa vita baridi, Nyerere alikuwa anasema Kenya ni mabepari, man eat man society. Naye Kenyatta anajibu anasema Tanzania ni maskini, wajinga kabisa. Mnasema ni ujamaa, mna share na you don't have anything to share. Hiyo ndio ilikuwa shida tu. Sasa Nyerere akawa anatuogopesha, anatutisha, kila saa anapiga piga vijembe Kenya. Hey, mkitaka kwenda ng'ambo, hakuna haja ya kwenda ng'ambo, nendeni Nairobi. Mtaona majumba ya ghorofa makubwa ya mabepari wale wamejenga. Kwa hiyo kulikuwa na chuki tu binafsi za Nyerere ambaye amezaliwa Uzanaki kule, watu hawana pesa, yani amezoea shida za kimaskini maskini. Kwa hiyo na yeye kwa sababu ndio kiongozi wa kwanza wa nchi yetu, akatuambukiza ule umaskini umaskini, na akatuambukiza kuchukia chukia watu wanaoongea ongea Kizungu. Lakini cha ajabu Nyerere mwenyewe alikuwa anaongea Kiingereza. Na sio Kiingereza tu, Nyerere alikuwa anaongea mpaka Kifaransa. Alafu sisi akatufanya wajinga, akasema nyinyi msijifunze Kiingereza, nyinyi lugha ya wakoloni. Ah, mbona wewe unakiongea? Mbona Nyerere wewe unaongea mpaka Kifaransa? Nikiwa mdogo nikaanza kumpinga Nyerere. Nikaona huu ni ujinga, unamchukia mtu tu kwa sababu eti kasoma. Si ukasome na wewe. Na hiyo tu ndio imejaa sasa kwa Watanzania, tukajazwa huo ujinga. Kwa hiyo tunawachukiaga Wakenya tu kwa kuwaogopa, watachukua mali zetu, watachukua mashamba yetu. Mkenya achukui shamba lako. Hata huyo Mganda unayesema ndio unataka kufanya naye kazi, huyo ndio hatari. Nani aliwahi kushambulia Tanzania akachukua sehemu ya Tanzania? Kenya iliwahi kushambulia Tanzania? Hamna. Kwa hiyo ni uoga wa kijinga. Na mimi nasema ni uoga wa kijinga kwa ujasiri, kwa sababu mimi ni Mtanzania, nimeishi Kenya karibu miaka 50 sasa. Na hata nikienda Tanzania bado wananinyanyapalia. Wasema wewe umekaa Kenya sana, mawazo yako yashabadilika. Umekuwa kama Wakenya wa Kenya hivi. Watoto wangu wamezaliwa Kenya, wamesomea Kenya, lakini sasa hivi wako Tanzania. Yule wa kwanza anafundisha international school. Maana Watanzania sasa hivi ndio wameamka, wanataka kujua Kizungu. Na hicho Kizungu Watanzania tusidanganyane. Mtanzania mwenye degree ya university pale Tanzania hawezi kuongea fluent English. Sasa kuna msichana wangu tu amefika form 4 hapa Kenya na anafundisha hiyo shule ya international. Yeye ananyosha Kiingereza. Huyo bosi wa shule ambaye ni degree holder na hajui kunyoosha Kiingereza, anamtumia huyo mtoto wangu kumtafsiria vitu vingine vya Kizungu. Baada yake ni nini? Kuna chuki tu, anamchukia huyo mtoto. Wanaanza kumuita wewe mtoto Mkenya wewe, kumbe mtoto wangu ni Mtanzania tu. Amezaliwa na Mtanzania Kenya, mama yake ni Mtanzania, lakini bado Watanzania wanamnyanyapalia. Alafu na yule wa pili ambaye naye yeye hajafuata sana mambo ya kusoma soma, amefuata mambo ya, alikuwa anasoma Gadhiani secondary, akawa ndio kiongozi wa kuvuta bangi, kununua bangi na kuwauzia wengine. Sasa hata sasa hivi yeye yuko Tanzania, akienda kwa walevi wenzake Bado wanamnyanyapalia. Wewe Mkenya wewe. Na yeye kwa sababu ni mlevi anamwambia wewe hujui baba yangu mimi. Hujui baba yangu mimi. Kwa hiyo kama mnanyanyapalia mpaka Mtanzania na mtoto wake, chuki tu ile tulipandikizwa na Nyerere. Niseme hivi, najua Rais Ruto atamaliza safari yake, atamaliza ziara yake huko Tanzania leo baada ya kuongea na bunge. Na mimi ningeomba kwa ujasiri ule alioonyesha wa kujitetea mbele ya Samia na mbele ya Watanzania kwamba refinery inapaswa kujengwa Tanga, atumie ujasiri huo huo kuwaeleza wabunge wa Tanzania kwamba waache hizi chuki za kuchukiana na Kenya, na Kenya haijawahi kumnyang'anya mtu wa Tanzania chochote. Atoe mawazo yake. Sasa mama anasema nimembana kule ndani. Unambana rais wa wenyewe wewe mama? Umetumia nani kumbana rais? Si ana uhuru wa kuongea, akimaliza aondoke aende zake kwake. Nataka kusema nini? Nataka kusema sera za Tanzania za kuogopa ogopa Kenya ndizo zimeshikilia muungano wa East Africa kutokuendelea mbele. Yaani kila siku Tanzania wanakuwa waoga waoga. Wakikubaliana jambo, Tanzania ndo wanakuwa wa mwisho kulitekeleza. Walikuwa wamekubaliana kwamba wananchi wa nchi hizi za Afrika Mashariki wanaweza kufanya kazi nchi yoyote mradi awe na kitambulisho cha nchi husika. Tanzania bado ndio inaogopa ogopa, inasuasua. Wanaogopa nini? Wanaona tukiwakaribisha Wakenya huku watachukua mashamba yetu. Mashamba kama hayalimwi, nauliza hivi, mashamba kama hayalimwi, hata mimi nina shamba kule Tanga, kuna pori kubwa halilimwi. Sasa kuliko mashamba yakae bila kulimwa, na kuna trekta hapa Kenya, ukimleta Mkikuyu mpe hilo shamba atalima, na yale mazao atauza Tanzania na mengine atauza popote atakapouza, nchi itapata pesa. Mnaogopa nini kumpa huyo Mkenya hilo shamba alime? Ningekuwa rais mimi ningewaita waende walime mashamba. Sasa mnabinafsisha vitu. Mnasema tunawaita wawekezaji. Mnaita wawekezaji wa Uarabuni tu kwa sababu eti rais ni Muislamu. Iteni hata majirani zetu hawa, kama wanajua kulima wacha walime. Na faida ya Kenya kumwacha mkoloni hapo Kenya, aliwafundisha kulima. Sisi tulifanyaje? Tuliwafukuza. Mashamba yaliyokuwa yanamilikiwa na Wamarekani ya mikonge, ya kahawa, tukasema hatutaki wageni. Nyerere akasema sitaki wageni hapa, sisi tuko huru. Matokeo yake ni nini? Nyerere akawapatia Wasukuma yale mashamba, Wazanaki, Wanyamwezi, eti mkalime mashamba na hamjasomea kulima mashamba. Matokeo yale mashamba si yaliharibika yote. Kwa hiyo msiogope wageni, waache watuchanue, tuchanuke. Mtaogopa Kiingereza mpaka lini? Hata mimi Kiingereza changu cha kwanza nilijifunzia Kenya. Kwa hiyo wacheni watu wafanye kazi, msiogope. Kwanza wewe Rais Samia, shukuru rais wa Kenya amekuja. Hata nimesikia anakutetea, anasema ile tume ya Chande uliounda ndiyo itakayeleta maridhiano. Anakusaidia vitu ambavyo wewe sasa hivi huwezi kuvisema mwenyewe. Watu wanakuchukia, wanaona wewe ndio ulijing'ang'ania madaraka ukakataa kusikiliza wananchi mpaka nchi ikaingia kwenye Oktoba 29, watu wakauana. Na kwa sababu ya watu kuuana, sasa hivi uko busy ukitafuta maridhiano. Na kama unatafuta maridhiano na jirani yako amekuja, amejaribu kuongea hiyo kwamba hiyo tume ya Chande ni sawa, japo wananchi wanaipiga kelele kweli haiko sawa. Hata mimi mwenyewe naona ile tume haiko sawa, haijatatua tatizo.
Kwa hiyo tumia fursa hii sasa, rais yuko hapo, akutetee, akusaidie, ili na yeye apate maslahi yake kama nchi ya Kenya, na wewe upate pia maslahi yako. Kwa hiyo ziara hiyo muitumie hiyo fursa kujenga mahusiano mazuri kati ya Kenya na Tanzania, sio kusema kwamba nimembana mgeni alisema hivi. Singemwacha aseme. Na akishamaliza kusema utumie diplomasi kujibu hiyo, maana hajalazimisha. Nyinyi sera yenu si mnasema mnafanya na Uganda? Yaani bomba la Uganda lije lilete mafuta mpaka Tanga. Alafu juzi nimemwona Kagame wa Rwanda. Kwa hiyo mnaamini Uganda na Rwanda kuliko Kenya? Mimi sitaki niwachonganishe. Mimi nimeenda Rwanda, nimeenda na Uganda. Nini kilinipeleka Uganda? Nilienda Uganda kwa sababu baada ya wakati ule tunauza kaseti, tulikuwa tunapambana na kitu kinaitwa piracy. Piracy ni watu waliokuwa wananukuu zile kaseti, wanaziduplicate, wanaziuza bila idhini ya msanii. Na mtu aliyefanya duplicate ya hizo kaseti za nyimbo zilizokuwa zinatoka Kenya, maana Kenya tusidanganyane, Kenya ndio superpower economically ya East Africa. Hiyo ni tusidanganyane, iko hivyo. Japo Watanzania kwa sababu ya vibarabara mmejenga pale Dar es Salaam vidaraja hivi, mnaanza kusema mmewapita Kenya. Bado. Economically Kenya bado ndio superpower. Kuna mtu hapo kwenye comment ameniuliza, sasa unasema rais ndio amechangamka kumuona Ruto, kwani si ameshamuona Kagame wa Rwanda, ameshamuona Museveni, kwani Ruto ni nani? Nikamwambia Ruto sio ligi ya kina Museveni na Kagame. Economically Kenya iko juu. Hiyo mkubali mkatae. Shilingi ya Kenya ndio ina nguvu kuliko zote za East Africa. Sasa kwa maoni yangu, najua hamtayafuata. Kwa maoni yangu, Tanzania kufanya kazi kwa ukaribu na Kenya ni faida kubwa kuliko kuwatupa Kenya mbali kwa kuwaogopa, alafu mkasema mtafanya kazi na Rwanda na Uganda. Hapo mnajipoteza, yani mnaingia kwenye moto. Afadhali huyu mtu anayeongea kizungu cha majigambo, you know, we are going to build this refinery, ni majigambo tu na hakuibii na atafanya kazi, yeye atapata na wewe utapata, kuliko yule ananyamaza lakini chini kwa chini anakuletea watu kwenye nchi yako ambao wanaweza kuja kukupindua. Niwakumbushe tu, mimi naonekana kijana lakini mimi ni mzee, nimeona mambo mengi. Nani walimtoa Mobutu madarakani? Nani walipigana vita mpaka Mobutu akatoka madarakani kule Kongo? Ni Rwanda na Uganda. Walitumia vijana wanaojiita Wanyamulenge. Wakamtoa Mobutu wakaweka nani? Kabila. Na yule Kabila alipowaambia Wanyamulenge, mmeshamaliza kazi yenu, sasa tokeni Kongo, walifanyaje wale watu? Walimpindua huyo Kabila na wakamuua. Nani wanakalia Kongo kwa nguvu mpaka leo, mpaka hapa tunapozungumza sasa hivi? Ni nani wametuma vijana wao wakalie Kongo kwa nguvu ili wachukue madini ya Kongo kwa lazima? Ni Rwanda na Uganda, japo huwa wanadinai, wanasema sio wao, ni hao. Kwa hiyo wewe unamkataa Mkenya ambaye hajawahi kwenda Kwa nguvu kuchukua nchi ya wenyewe, na unasema nitafanya kazi na hawa ndio watu wazuri. No, we ogopa, ogopa Rwanda bana. Nimewahi kwenda Rwanda, najua. Ogopa Uganda.